Evodia, habari za mchana.
Salama.
Una mawifi wangapi? Hauna mawifi? Wangapi? Aidani ana mawifi wangapi?
Nao watano.
Ana watano. Bwana Yesu asifiwe. Evodia anatoka mbali, inawezekana bado hajafika vizuri, ila ndo anafika sasa. Anafahamu wako watano mawifi. Mawifi wa Evodia mlimo? Hebu pungeni mkono. Haleluya. Evodia una mawifi wanaomjua Yesu, nimewaona. Mawifi ambao wamelelewa vizuri na mzee January. Jamani, mpeni ushirikiano Evodia. Imani ishimwe. Kwa sababu sasa mawifi wakishikana vizuri na wifi yao hapa maisha ni sawa. Lakini ukikuta mawifi wakachengana na bibi harusi, sio changamoto, ila mawifi wanamjua Yesu. Mumpatie ushirikiano. Sasa naomba bwana harusi ufuatishe maneno yafuatayo. Lakini kabla sijakuuliza, bibi harusi, mtazame mama mkwe. Mpende. Mama mkwe mtazame. Ndio nani? Nani huyu anaitwa kwa lugha hii? Ni mkamwana? Mkazana? Mtazame mkazana. Umepata binti mwingine. Pende. Haleluya. Basi naomba ufuatishe maneno yafuatayo bwana harusi. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Aidani Januari Dismas Kambari
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Evodia Lazaro Mbisiye.
Bwana Yesu asifiwe. Asema hajui pingamizi lolote. Naomba maiki iende kwa bibi harusi. Fuatisha maneno yafuatayo. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Evodia Lazaro Mbisiye
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Aidani January Dismas.
Bwana Yesu asifiwe. Hawajui nini? Tuendelee kuwaombea. Baada ya hapa maisha yanaendelea. Vile ambavyo utamkuta mwenzako kitu ambacho ulikuwa ukijui ndio shule ya kujifunza. Yaani uweze kujazia pale ambapo panapungua. Aidan jazia kwa Evodia, Evodia jazia kwa Aidan, ili maisha yawe na maana. Maisha yanawezekana. Leta maiki kwa bwana harusi. Jibu ndio au hapana. Ukiona kuna ukakasi unaruhusiwa kusema hapana. Haya. Je, unamkubali mwanamke huyu aitwaye Evodia Lazaro Mbisiye kuwa mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndio.
Je, utampenda
Ndio.
na kumfariji na kumtunza
Ndio. Ndio.
na kumheshimu
Ndio.
na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba ugeuke kule, ugeuke umati. Geukia tu wakuone. Kuna wale mabinti ambao walikuwa wanadhani watasema kwao. Hebu waambie kwa elimu, wapungie mkono. Jamani, huyo ndio Aidan. Sasa nafasi imejaa. Naomba maiki ije kwa bibi harusi. Nafasi imejaa. Utajibu ndio au hapana? Je, unamkubali mwanaume huyu aitwaye Aidan January Dismas kuwa mume wako aliyekuwa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya maisha ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndio.
Je, utampenda
Ndio.
na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya?
Ndio. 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 Ndio.
Ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi na kuacha wengine wote.
Ndio.
Basi naomba ugeuke kule. Huyu bibi harusi, sijajua umefika lini, ila kuna wakaka walipofika siku ya kwanza ya pili walikuwa wanaanza kupiga mahesabu hapo.
Waambie jamani, nyie kaka ambao kwa mnaanza kufikiria kwa elimu. Haleluya. Jamani, anatuaga kwa namna hiyo. Unaweza ukaondoa hicho kiambaza kwenye shela. Unaweza ukaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unamwonaje sasa? Babu ulikuwa una hamu ya kumuona. Sasa hemu mtumie dakika 2 kutazamana kidogo. Kodolee jicho. Evodia, kodolee jicho hilo. Sasa mbona wao kikodoo yanainama? Aida.
Ilete, njoo.
Asante. Ile mipango uliyomwambia Evodia wakati wa uchumba. Evodia, nimekwambia ukodolee macho. Ile mipango aliyokuambia, alikwambia ana eka ngapi za michikichi? Alikwambia ana magari mangapi? Alikwambia ana nyumba ngapi? Ana viwanja vingapi pale Dar es Salaam katikati ya mji? Kwa hiyo watu kwenye uchumba wao wanaambiana maneno mengi sana. Halo? Sasa yale ambayo yaliwafanya mkakubali kuanza kutembea pamoja, sasa tunaitamani kuona wanandoa ambao wako serious kutimiza mipango yao. Aida, kichwa cha familia, chora ramani vizuri, tandaza mezani, Evodia isome kama mtekelezaji wa mipango, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunatamani vianzishe mambo. Kuna wakati mwingine kuna vichwa vilivyojisahau katika dunia hii. Unakuta kichwa kimejisahau mpaka mama sasa anaamua yeye ndo aanze kukimbiza mambo. Mshakutana na familia hizo? Asante. Nashukuru. Maisha yanaanza. Wazazi wametamka. Sasa msiachane. Kisikia kwa hiyo mwanaume atamwacha baba na mama, naye ataambatana na mkewe. Kuambatana kunaanza kwa namna hiyo. Usimwache. Usimwache Aida, usimwache Evodia. Evodia, usimwache Aida. Muambatane kwa pamoja. Hata kama utakuwa Dar es Salaam, mwingine akiwa Kigoma, mwingine akiwa Mwanza, muambatane. Haleluya. Kuambatana kunaanzia hapo kimwili, kiroho, kiakili. Mnajumuisha na mawazo humo humo. Kila mmoja moyo wa mwenzako uwe kwa mwingine. Tumeshuhudia wanaume wengi, wanawake wengi ambaye akienda Kigoma basi anasahau kama ameoa. Akienda Dar es Salaam amemwacha mke wake sehemu, akienda Dodoma anasahau ya kwamba ana mke. Tumeshashuhudia wale kina baba ambao yani kila mwanamke anayekatiza mbele ni halali yake. Kwa hiyo ukimweka akilini, hata kama utaenda wapi utajua nina mke. Ukimweka akilini, hata kama utaenda utajua nina mme. Imani ishimwe. Kwani ulishawahi kumshika hivyo? Ase, tuambie, yani ninapokuuliza umati unatakiwa ujue. Ulishawahi kumshika hivyo?
Sijawahi.
Hujawahi. Unajisikiaje sasa leo?
Najisikia vizuri.
Basi songa mbele. Naomba ufuatishe maneno yafuatayo. Bwana harusi, ukiwa unamtazama bibi harusi, haya maneno unaambiana sasa. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Aidan Januari
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Evodia Lazaro
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote, tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka Mauti itakapotutenganisha
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Imani isifu. Nimeona Aida kaweka gia ya pili. Sema sasa hapa mzee Januari ananiangalia. Unajua hapa wewe wakati mwingine mzee anaangalia anasema Aidani unafanya nini? Kwa hiyo ameweka gia ya kwanza, ya pili, ya tatu ikakubalika. Akasema sasa ngoja niendelee. Naomba maiki iende kwa bibi harusi. Na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Evodia Lazaro Ndisiye na kutwaa wewe Aidani Januari Dismas
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini,
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.